Karibu katika sehemu ya sita ya simulizi ya Rabia. Mtunzi ni Sadala kwenda namba 0744811653. Imesimuliwa nami Elnai de Fantastic hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukiendelea na simulizi yetu. Moyo ulimpiga mno Ruti. Uso wake ulimshuka. Aibu ilivaa mwili wake, angelitazama wapi muda huo mbele ya aibu kubwa iliyopo mbele yake. Hakujua ni nini afanye. Ghafla binivu machozi alifungua koki ya kuruhusu machozi yake na kumtoka mithili ya maporomoko ya mvua yaliyomwanguka, na alianguka kweli binti yule. Na huku muda huo Kais akipata nafasi ya kuchungulia nje ya mlango huo. Alishtuka na alishtuka mno Kais. Ni nini Matondo? Alimsukuma mkewe pembeni kisha akasimama mbele ya Matondo. Matondo hakuwa na jibu la haraka la kujibu zaidi, aliganda kama mchongo. Ukimtazama Kais pasina kufungua kinywa chake kujibu. Wewe sinakuuliza ni nini? Alirejea swali lake kwa ukali zaidi Kais. Boss, eleza na sitaki ufiche chochote, alidakia Kais. Ruti naye akainuka haraka pale chini alipoanguka, akasimama mbele ya mumewe na kusema, ndio hiki ulichoamua, si ndio anko? Yaani imani yangu yote niliyokupa leo hii umeamua kunilipa hili? Nakuuliza anko, hii ndio furaha, hii ndio fungu ambaye ya malipo yangu kwako? Na yote niliyokutendea ndio malipo haya? Aibu. Umepanga unitie aibu mbele ya mume wangu, si ndio? Nini unapata sasa? Ama nani amekulipa zaidi unifedheshe? Kwa nini unanifanyia hivi anko? Nina ubaya kiasi gani kwako hata unifanyie ukatili huu? Niambie anko, nini mbaya nimekufanyia mimi? Ni sauti ya uchungu na kilio kilichoendelea kumtoka Ruti. Na muda huo ambao machozi yake yangelikuwa na thamani mbele ya aibu iliyomkumba maishani mwake, machozi yalimiminika tu mashavuni mwake, na huku sauti yake ikichoma kama mwiba wa samaki kooni mwa anko, ambaye alikuwa amesimama mbele ya vile vitu na vitu vyake vikiwa mikononi, huku machozi yakimiminika mashavuni mwake. Kwani haikuwa na dhamira yake kutenda vile, lakini angefanyaje zaidi ya kutetea tonge lake mdomoni? Hakuwa na budi ya kutenda vile. Lawama zote alizibeba ili yeye asalimike, japo alimwonea sana huruma Ruti alivyokuwa analia, lakini hakuwa na njia nyingine ya kujiokoa zaidi ya kumchomesha mahindi mwenzie. Kidume ni kidume tu, alijiambia, kisha akajikaza kiume na kujibu, ulikosea sana Ruti. Haya yote umeyafanya kumkomesha Uncle Kai. Uchawi haufai dadangu. Mimi nilifanya kwa sababu tu ulinilazimisha na ulitishia maisha yangu. Ningefanyaje zaidi ya kufanya hili? Huu ni uchawi Uncle Kais. Naomba unisamee mimi kwa kutokukueleza mapema, lakini ukweli mkeo alikuwa anakuchezea sana. Isitoshe alikufanya daraja la mnyonge kila apitapo akukanyage. Hapana, nimechoka kutumika sasa. Alinitumia na mimi vya kutosha. Nimechoka kuumiza moyo wangu kwa sababu ya mawazo yasiyokomaa. Nisijipe stresi na homa kwa homa. Hapana, nahitaji moyo wangu ubaki mweupe usio na dhambi. Nakiri mbele yako Kais, mkeo hakuwa mwema, na hivi vitu ni vya kwake vya uchawi. Matondo aliongea na kuchochea ubani, kisha akavitua vile vitu taratibu na kunyenyuka. Machowe yalimwelekea Ruti. Nisamee Ruti, najua hii ni hatua mbaya sana nimefikia, lakini sina budi kufanya hivi. Ashakum si matusi. Ruti, nimekosea sana, lakini sina njia nyingine ya kuepuka hili. Ijapo mdomo wake haukunyanyuka kusema, lakini moyowe ulitokoka. Huruma kweli ilimuingia, lakini asingeliweza kubadili ubao wa matokeo juu ya msumari wa moto aliopigilia. Muongo, muongo mkubwa wewe. Shetani huyo ametumwa kuharibu ndoa yangu. Na hapa kwa Mungu mmoja na mume wangu, sina nia hiyo wala sikuwahi kuwaza mume wangu. Matondo, Anatumika kuharibu ndoa yangu. Sio ukweli. Kwa anayosema niamini mimi mume wangu. Kaa kimya. Shit. Utasema nini nikuelewe mchawi mkubwa wewe? Utanidanganya nini? Leo mwana Isaya wewe. Jaribu. Za mwizi siku zote ni 40, usisahau. Na kama kuniroga umeniroga vya kutosha. Mungu kanishushia neema kakuumbua. Mungu siku zote hamfichi mnafiki, matunda yake ndiyo haya. Eti unajiliza muongo. Huyu Matondo anaweza kukusakizia wewe? Na kuuliza, anaweza kukusakizia uongo? Na uongo wenyewe iliweje? Eh? Haya basi, si ulikuwa unatafuta chupi yako? Hii ya nani? Hicho chungu ulichokuwa unakitafuta sio hiki. Ehe, wakati unatafuta anko alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Sikia Ruti, nimechoka kama mvumilivu hula mbivu. Hili sina haja ya mbivu zako. Na kila nikisema nivumilie zile mbivu zako, ndo kwanza waniliza za kuvunda tu. Mama yangu, la kuvunda halina ubani. Nimechoka, nimechoka. Kwa kinywa changu mwenyewe natamka kuanzia sasa wewe sio mke wangu tena. Tafuta njia yako utoke kwangu. Sikutambui kama mke wangu kabisa. Nenda na talaka inakufuata nyuma. Wewe si wa kunifanyia mimi haya. Kumbe kweli nilikuwa siamini, ila sasa nimeamini kumbe kweli mwanamke ni nyoka. Kais, sitaki kusikia sauti yako tafadhali. Nimeshasema utoke. Kusanya kilicho chako utoke. Lakini Kais, nisikilize kwanza nikueleze mume wangu. Mbona hutaki kunipa muda wa kunisikiliza? Please naomba nisikilize Kais. Kwa lipi? Kwa lipi utakaloniambia nikuelewe? Utaniambia nini wewe? Kama ni ushahidi huu hapa. Utaniambia nini leo nikuelewe? Allah. Kumbe ndio zilikuwa zako eh. Nashukuru Mungu leo umenifunulia ukweli wote ambao sikuwahi. Na sikuwahi kutambua kabisa kujua. Sikuwahi na mke wangu nilikuwa naishi, kumbe ni mchawi mkubwa. Shetani abis la amalwe. Bedui kabisa, mwanamke hufai hata kuitwa mke. Mwanamke gani mwenye tabia kishenzi hivi? Aro tambaruka kwangu. Kumbe hata kuniua ungeweza. Sitaki kusikia lolote Ruti, fungasha mizigo yako na utoke kwangu, alijibu Kais kwa hasira, kisha akamsukuma Matondo na kutoka nje ya chumba hicho haraka, akimwacha Ruti akizuiwa na anko mlangoni. Nipishe mboe. Nini umepata sasa? Nini unapata? Natoka kana mume wako Kais. Si ulitaka akuoe? Wewe basi ishi naye na kuachia tu mboe. Nikikuona kama mjomba unanipa ushauri mzuri, kumbe mbwa tu. Tena koko. Sikujua kama jitu zima ovyo kabisa. Nashukuru Matondo. Nisikilize Ruti. Naomba uniache. Tena ishia hapa hapa, usiseme lolote lile. Naomba niache kama nilivyo, alijibu Ruti huku akirudi ndani ya chumba chake na kujikalia kitandani. Anko aliingia ndani na kupiga goti mbele ya Ruti kisha akasema, aliyafanya hayo sio mimi, wajua wazi humu ndani unaishi na adui. Adui yako namba moja ndio anayeharibu mipango yako yote. Sawa, mimi utanichukulia kama adui yako kwa hili nililokufanyia, lakini sikuwa na chembechembe ya uadui Ruti. Hapa nipo kwenye shinikizo la mtu, wala sio kwa uwezo wangu. Nyuma yangu ninaye mtu anayefanya niyaseme haya na kuomba nisamehe anti yangu. Msamaha wako unarudisha ndoa yangu, eh? Eti nyoko nyoko. Ishia hapo hapo. Sikia kusikiliza mpumbavu mkubwa wewe. Kila mtu afanye maisha yake. Si unajiona kama utaishi milele? Eh? Naondoka, ila wewe kuna muda utatoka hapa anko. Kwa hilo sitakusamehe hadi nakufa, hadi naingia katika mlango wa kaburi. Eti unidanganye shinikizo mimi? Shinikizo vipi ili hali maneno yametoka katika kinywa chako? Aliyekupa hilo shinikizo yupo mdomoni mwako. Mimi sio mjinga anko. Nashukuru kwa ulionitendea.
Kwa haya machozi nayolia na imani Mungu pekee ndiye atakayenilipia. Sikuyafanya kwa ubaya, lengo langu ilikuwa kumiliki hisia za mume wangu. Basi leo hii imekuwa ndivyo sivyo. Basi kisa wewe ndoa yangu inavunjika, hamna shida anko, umefanikiwa. Ruti, Usijifanye unanijua sana. Usilite jina langu sana. Kwanza toka mbele yangu. Ruti, toka nimesema. Toka Matondo, hunielewi. Lakini Ruti, tulimalize hili. Na nani? Uwe lako si umeshalimaliza, umaliza nani? Njia bora si umeona unikamatisha, si ndio? Umefanikiwa, ila na hapa kwa Mola wangu. Na hapa kwa Mola wangu mlezi, hutokaa hapa na kwa pia. Wallahi, usifikie huko Ruti, hili ni letu. Hata mimi lanihusu, maana hili jambo limeingiwa na jini anaitwa Rabia. Si wewe tu, si sote. Sasa tusijengeane chuki Ruti, hili ni letu sote Ruti. Utaongea yote anko, ila sitakuelewa kwa kweli. Kwa ulichokifanya leo kimetosha kunivua nguo na heshima yote kabisa. Wala sikutambui kama anko tena, sina anko mpumbavu kama wewe. Na kama ulijua hili letu sote, kwa nini uje unichomee utambi kwa mume wangu? Ikiwa wewe ndiye ulikuwa mstari wa mbele kunilaghai, ukanipa ushauri ambao leo hii umebomoa nyumba yangu, bado nikuelewe? Nasema hivi, toka mbele yangu anko, tafadhali toka, toka, toka babangu, toka. Bado hunielewi Ruti? Nikuelewe kwa lipi we mzee? Sutoke chumbani kwangu we vipi? Toka. Umeshamaliza kazi yako chumbani kwangu, toka. Alimkaribia mno Ruti. Hakuonyesha sura ya tabasamu. Kifupi alimuua nyani huku akiwa anamtazama usoni. Matondo alimtazama binti huyo taratibu, alinyanyuka ili atoke, lakini ghafla binivu mlango wa chumba hicho ukajifunga, na tena kwa kujibamiza kwa nguvu mno. Hata anko aliposogea kujaribu kufungua mlango ule ilishindikana kabisa, na alijikuta akirushwa kwa nguvu hadi usawa wa kitanda alipoketi Ruti. Na kisha katikati taharuki pakaibuka sauti ya mfululizo wa makofi ya kebei na pamoja na sauti ya kicheko kilichobeba maudhi ndani yake. Anko Matondo akiwa ni mwingi wa hofu, alihisi ni wenda yule jini aliyemuibukia muda ule. Hata hivyo hakujipa imani hiyo. Alijitahidi kudhibiti hofu yake, japo kinyesi kiligonga chupi na kurudi. Aliangaza huku na huku kwa hofu. Na si yeye tu, hata Ruti aliangaza kila kona ya chumba bila mafanikio. Hawakumuona mtu, hivyo basi alicheka kwa mauzi vile. We ni nani? Sujitokeze. Ruti alifunga moyo wake kwa ujasiri mkubwa na wa ajabu, hata akajikuta akitupa mbali hofu. Mdomo wake ukaruhusu sauti iliyobeba swali kutoka. Mmefaidika nini kwa ubaya wenu? Hivi mmesahau atendaye mabaya humrudia mwenyewe? Najua mwalijua jibu, ili huu ni msemo tu, na tena wenye uhai na maana kubwa kwenye maisha yenu. Siku zote mjue wazi, mchimba kaburi huingia mwenyewe, mchuma janga hula na wakwao. Yote haya mmesahau, binadamu dhaifu asiye na upeo wa fikra, akili zenu finyi, mnafanya mkijua za wizi hazitatimia. Upi ubaya amewatendea? Alihitimisha kwa swali na sauti ya ajabu. We malaya, na we nikuulize, umefaidika nini na hili? Hivi unadhani umeshinda? Umeshinda hii vita? Sahau. Kwanza tambua hakuna kitu cha kunitenganisha na Kais. Kais ni wangu, mimi ndio mwenye upendo wa dhati kwake, na yeye ndiye mume wangu. Vizuri. Unajitahidi sana kudanganya moyo wako. Nikwambie kitu msichana mrembo, umepoteza tonge lililokaribia kushuka kinywani mwako. Mapenzi hayalazimishwi kwa ndele. Kama hupendwi usitafute njia mbadala ya kumfanya mtu akupende. Hapo unakuwa unamfanya ni mtumwa tu kwa ndele, wala sio mapenzi. Bali jifunze njia bora kutuliza moyo wako na kutafuta faraja yako. Na huwezi kupata faraja bila kupewa idhini na moyo wako kwa yule uliyemchagua akakupenda ukampenda pia.
Kamwe usilazimisha mapenzi ukajitesa bure. Umesema kweli una mapenzi ya kweli kwa mumeo? Hilo ni jibu. Oh, sawa. Ile sauti ilijibu kisha pakapita ukimya mule ndani. Ghafla bin bu likaonekana kitambaa jeupe likielea angani na kwenda kujibandika ukutani kando kando kidogo ya mlango. Panapo hapo pakaibuka kitu kama TV. Haikuchukua muda, katikati ya kile kitambaa pakaukumba kitu na kutengeneza mfano wa runinga na kuanza kuonyesha matukio yote ambayo Ruti alitenda akiwa nje ya ndoa. Bado unadiriki kudanganya moyo wako kuwa una upendo wa kweli kwa mumeo? We nani? Alihamaki Ruti mara baada ya kushuhudia uchafu wake wote aliokuwa nao anaofanya nje, ikiwepo jambo la kuhonga pesa alizokuwa anapewa na mumewe na kufanya mapenzi na vijana wengine. Yote yale aliweza kuyashuhudia Ruti. We nani? Kama ni mwanamke unajiweza, jitokeze unitishe. Ruti aliongea kwa kujiamini mno, kana kwamba uwezo wa kuthibitiana naye anao. Na punde akasikia sauti kwenye moja ya kona ya chumba hicho. Haraka akageuka kuelekea huko, ilikuwa ni nyuma yake karibu na kitanda alichokaa. Naye Matondo akajibana kwenye engo ya kitanda na kuchungulia kule alipo mwanadada yule. Sema lolote Messi Rutiani, niko hapa kwa ajili yako, aliongea Rabia huku akimtazama Ruti alivyoweseka mara baada ya kumwona. We nani? Hapo Ruti alibanwa na woga kabisa mara baada ya kumwona binti huyo. Jina langu halina maana yoyote kwako. Kikubwa umeujua uchafu wako, jisafishe kwa kuiacha salama nyumba hii. Ondoka kwa moyo wako mmoja na usirudi tena hapa. Hili ni pigo dogo sana, nimekuonya tu, lakini siku nyingine nitamaliza maisha yako. Sijafunzwa kuua, ila katika kufanya haki isalie haki na kuugawa katikati, basi nimekuja kwa ajili hiyo. Na nimekuja katika familia hii nikiwa kama mtu mwema tu, ila madudu yako yamenichafua sana. Hujui nini maana ya upendo. Huna upendo kwa mtu yoyote yule. Wahenga walinena tenda wema nenda zako, lakini pia usimdharau yeyote usiyemjua. Hukunijua ukanionyesha dharau waziwazi. Huna hata punja upendo, huna hata mapendo kwa mumeo. Moyo wako na ujua, na kama hujui, mimi ndiye nilifunga kizazi chako usipate mtoto na Kais. Ninakujua siku nyingi tu, alisema Rabia. Usinitishe we kahaba wa kijini. Mimi ni Ruti, sikuwahi kumwogopa mtu, hata aje shetani mwenye sembuse jini. Umepata faida gani sasa? Kuondoka naondoka, kwani wewe ndio utaishi hapa milele? Ipo siku haki ya Mungu itarudi mikononi mwangu. Hakuna cha jini wala cha malaika. Kama ni yangu, ni yangu tu. Napenda sana unavyonyanyua mdomo wako kunijibu unavyojisikia. Kuna muda unasahau kama unakosea, wahitaji kuomba msamaha. Ile midharia unayoitumia kuongea na mumeo waitumia na kwangu pia. Huoni kama unakosea? Yaani umesahau unaweza kukufanya chochote kile. Nawe huna uwezo wa kunifanya chochote. Mie ni meumbwa kwa moto, wewe umeumbwa kwa udongo. Nami ni mkubwa kuliko wewe unavyofikiria na nina uwezo mkubwa zaidi yako. Ni kipi kinachokufanya unyanyue sauti yako ya matambo mbele yangu? Fanya unachojisikia sasa. Kabla hajasema lolote, Ruti alihisi akinigwa na kitu kwenye koo lake la chakula. Pumzi yake ikashuka chini na kuwa hafifu. Macho yalizidi kupanda na kushuka, ulimi ukazidi kusogea nje. Alianguka na kugaga kitandani akijitahidi kupigana na ile hali. Aligagaa kitandani Ruti akipambana na kitu kinachomniga bila mafanikio. Akajinyonga nyonga kwa dakika kadhaa, kisha ile hali ikaenda ikapoa na hatimaye ikatoweka kabisa. Rabia alimgeukia kwa dharau Matondo na kumuuliza, nawe mbona unakwenda kinyume na nilivyokueleza? Nisamehe. Haraka Matondo alitoka nyuma ya kitanda na kupiga goti kwa uoga.
Nisikilizeni vizuri. Nilitaka kesi hii muigawane wote. Wewe ukichukua nusu yako, naye ukimwachia nusu yake. Kwa kuwa nyote mlienda na mkatenda uovu na kushikamana na kushirikiana. Kwa nini ukufanya nilichokueleza? Hatimaye unataka mwenzako ndiye aharibikiwe? Sina pa kwenda. Huna pa kwenda? Ndio dada yangu. Ulitakiwa useme kweli japo ni chungu. Ningekosa pa kushika, tafadhali nisamehe dada. Ungemharibia mwenzako sasa. Wewe ujisafishe nikupe msamaha wa nini? Eh? Nakuomba sana nihurumie, usisahau maisha yangu. Nitakulipa chochote unachotaka. Hivyo ndo waweza kunidanganya mimi? Tafadhali nione huruma dada. Kwa kuwa umekubali kumtoa sadaka mwenzio, wewe upone. Sitakuwa razi na wewe, jiandae kwa adhabu hiyo siku za mbioni zaja. Kabla hajakamilisha neno, Rabia alitoweka chumbani mule na ule mlango ukafunguka na kuwa wazi. Ruti, Ruti. Mara baada ya Rabia kutoweka mule ndani, Matondo aliamka na kumwendea Ruti kitandani alipoanguka. Aliegesha vidole vyake kwenye matundu ya pua ya binti huyo ili kubaini kama ni mzima ama la, kwani namna alivyolala ilitimia na ilimtia hofu kubwa sana kwa kiwango chake hata kufikia hatua ya moyo wake kudunda kwa kasi mno na kasi ajabu. Punde faraja mara baada ya kugundua binti huyo bado anapumua. Taratibu alimnyanyua na kumkaliza kitako kitandani hapo. Mdomo utakuponza Ruti, uwe unaangalia na watu wa kuwajibu. Yule sio binadamu wa kawaida, bado unamrefushia mdomo hivi. Kumbe hupendi maisha yako eti? Aliongea Matondo huku akiwa anamtizama machoni Ruti. Lakini Ruti alimtazama Matondo bila hata kumjibu chochote. Matondo alishangaa. Utakuja kufa kijinga siku nyingine. Oho. We kuona mwanaume mzima, mimi kama mimi, kujificha huko chini na kujificha kando kando, unafikiri mchezo? Hawa viumbe sio wenzetu, ni wa kuogopa kabisa. Alisema tena Matondo, huku safari hii akitengeneza miguu yake vizuri ili ashuke kitandani hapo. Lakini kabla hajatua mguu wake wa chini ulishtushwa kwa swali aliloulizwa na binti huyo. Hivyo haraka akapandisha mguu ule akamtupia macho Ruti. Na imani masikio yangu hayana matatizo ya kusikia. Rudia, unasemaje? Na kuuliza wewe nani? Ruti aliuliza tena huku akiruka ukutani na kujibana na mto kifuani mwake kwa hofu kubwa. Anko alishtuka sana kusikia swali hilo. Si hivyo tu, hali ambayo aliiona nayo Ruti ilizidi kumpagawisha. Akimtazama vizuri Ruti kisha akamuuliza, ina maana unijui mimi ni nani? Sicheze na wewe, toka hapa. Ntala. Ruti aliongea maneno yaliyomchanganya Matondo, na Matondo haraka mno akashuka kitandani na kumwacha Ruti. Hebu nitazama tena Ruti, uko sawa wewe? Aliuliza, lakini Ruti hakujibu zaidi. Alianza kusasambua kitandani kwa kurusha rusha shuka na mito varangati. Kwenye moja ya mto alichukua na kuchana, kisha akatoa pamba zilizokuwemo ndani yake na kuanza kuzipakia tumboni. Akili ya haraka haraka ilimuingia Matondo, na alipogundua kile ni tatizo kubwa, hakuwaza kama palikuwa na ugomvi ndani yake humo. Alichotaka kukifanya ni kumsaidia binti huyo ambaye ilionyesha akili yake zimeanza kuruka moja kwa moja. Na baadaye akatoka nje ya jumba hilo akiamini Kais baada ya kutoka nje, na tena baada ya kutoka ndani atakuwa sehemu ya nje ya garden alipoipenda na kutulia, ambapo anahitaji sana kupumzisha akili yake. Kais, Kais, Kais hakufanikiwa kupata kile alichoongozwa na hisia zake. Mwishowe msaada wa sauti na kumuita kwa jina lake Bosiwe, lakini pia Hola. Japo sauti iliambaa angani kwa kiasi kubwa, lakini haikufanikiwa kumuibua Kais. Ameenda wapi huyo? Aliwaza huku akipiga kona moja ili akutane na mlango wa kuingia ndani.
Lakini alipotupa macho yake getini aligundua geti dogo liko wazi. Ametoka. Usiku huu anaenda wapi? Hebu ngoja nimtafute. Alihisi pengine huenda atakuwa karibu na eneo hilo. Akatoka nje ya geti na kuangaza huku na kule, lakini bahati mbaya hakuona chochote kile. Haya, mbona majanga sasa? Aliwaza hivyo huku akipekua mfuko wa suruali yake na kutoa kisimu chake cha tochi. Haraka haraka akaangaza namba yake ya bosiwe, na alipoipata akajaribu kuipiga. Iliganda kwa sekunde kadhaa, kisha majibu yaliyokuja alimfanya akate haraka na akajaribu kupiga tena, lakini haikubadili kitu. Mtu yule yule aliyetoa maelezo hayapatikani ndiye aliyerudia kama yalivyo. Anko alichoka na alihisi kukata tamaa. Kwa namba yenyewe haipatikani, ina maana ameamua kuzima simu kabisa bosi. Alilaani Matondo kisha akarudi ndani. Akiwa katika wingu zito la mawazo, ghafla bin Vu alimwona Ruti akitoka mkuku mkuku ndani huku akiwa anaimba na kucheza. Alicheka na kulia mwenyewe. Tena Ruti alienda mbali na kuanza kutatua nguo yake na kufanya eneo kubwa la mwili wake ibaki wazi. Nadia, Nadia, njoo msaidie Kausari. Kausari jamani, amkeni msaidie. Hii ni sauti ambayo iliyosikika kwa mbali ya chumba walipokuwa wamelala wale mabinti wawili. Nadia alitaharuki na kuketi kitako, kisha akamwacha Kauthari kwa mtindo wa kumtingisha. Akamwamsha. Naye Kauthari usingizi ulikuwa mbali na kichwa chake, papo hapo akaamka. Samani dada, labda kuna sauti umesikia? Aliuliza Nadia. Sauti gani hiyo? Aliuliza kwa maswali ya Kauthari. Nimesikia sauti ikinitaja jina langu kwa nguvu, tena inaomba msaada. Nadia, Nadia, njoo ama. Kabla hajamalizia kauli hiyo, kwa mbali walisikia tena safari hii sauti ile ilifika karibu kabisa na masikio yao yote. Walisikia haraka haraka wakashusha kitandani moja kwa moja. Ni anko yo. Ni yeye. Walisemezana huku Nadia akitekenya kitasa cha mlango na kutoka. Oya oya, ndani humo. Anko, unafanya nini hiki? Walishtuka mara baada ya kutoka na kumkuta anko akiwa amemkamata kwa nguvu Ruti huku akiwa nusu uchi. Nisaidieni kwanza, mengine baadaye, alijibu. Anko, dada amekuwaje? Jamani, hebu leteni kamba tumfunge kwanza, maswali yenu hayana nafasi kwa sasa. Fanyeni haraka haraka, nachoka, atanizidi nguvu jamani, alijibu anko, na hakuna aliyejua maana ya tukio hilo. Wawili hao walipigwa na bumbuazi mara ghafla. Kila walipomtazama anko na Ruti hawakuelewa kabisa. Nadia akauvaa wanaume akatoka pale nje getini kuelekea moja kwa moja store. Aliangaza kamba na hakupata, lakini hakutoka kapa. Alipata waya mmoja wa kebo na kutoka nao. Utafaa wewe, leta kikubwa tumdhibiti tu. Haraka haraka walisaidiziana na kumfunga miguu na mikono Ruti, kisha Kauthari akaingia ndani na kutoka na kanga akamfunika binti huyo. Matondo, unaweza kutuambia ni nini kinachoendelea hapa? Aliuliza Nadia huku akimtazama Matondo kwa usongo, kwani hadi hapo hakuna aliyekuwa anaelewa kinachoendelea. Mabinti, haya maisha ya chini tu maisha, alijibu Matondo huku akishuka chini kama mgonjwa na nyuma yake akifuatiwa na kilio kikubwa. Moyo wake ulimsuta, kwani aliamini wazi yeye ni mhusika mkuu katika ugonjwa uliomwingia binti huyo. Unalia nini anko? Mbona hatukuelewi? Nadia, acha nini tena anko? Eh? Hebu jamaa sasa utuambie nini kinaendelea hapa, au unataka umbake? Alishtuka anko na kumtizama kwa jicho baya sana Nadia. Akasema, chunga huo mdomo wako Nadia, nitakuchinjia sasa hivi, usiniletee habari za kijinga hapa, sawa? Nimbake mwanangu ili weje? Aliongea kwa ukali. Usitutishe anko.
Tuna haki ya kujua nini kinachoendelea hapa. Haiwezekani dada awe nje hadi muda huu na wewe wampakata akiwa mtupu. Kwa nini msituambie kinachoendelea? Kwani hamna macho? Ina maana hamuoni eti? Hatuoni nini? Hatuoni nini? Tuambie tu nini kimemkuta huyu. Sio nyewe mabinti, tunataka utueleweshe kinachoendelea hadi dada kuwa katika hali hii. Nadia alizidi kupandisha munkari wa hasira kadri ambavyo anko alivyozidi kujibu kinyume na mategemeo yake. Kauthari alikuwa amechutama pembeni ya Ruti akimtizama tu. Alimuonea sana huruma, kisha moyoni akasema, una nafasi nyingine ya kuishi kama Ruti endapo utakubaliana na masharti ya Rabia, ila kama hutaki kuishi kama Ruti utaishi kama kichaa maisha yako yote, alisema Kauthari. Kisha akageuka pale waliposimama wale wawili wakionekana kurudishana maneno makali. Akageuka na kusema maneno. Na kisha baada ya yale maneno, katikati ya mboni zake pakawa na mwanga fulani wa ajabu. Mwanga huo ulisafiri kwa hewa na kutua mdomoni mwa Ruti. Ghafla nyama za midomo yake zikaonekana zikiungana na zinaanza kufunika mdomo wake kabisa. Ngoja upitie machungu kwanza ili ujue nini maana ya upendo. Kuhusu chakula utajua unalia nini, alisema Kauthar, kisha akamsogelea sikioni na kusema, kufa hufi ila cha moto utakiona, alisema, kisha akanyanyuka taratibu na kusogelea pale walipokuwa wanazozana Anko na Nadia. Wewe ndiye mpumbavu, nimekuuliza vizuri badala unijibu vizuri unajibu ovyo. Na ngoja kaka aje, taarifa zote nampa. Mbwa wewe. Kumbe ni jambazi mkubwa, alifoka Nadia. Nadia, Nadia, naomba tuheshimiane sawa? Heshima ni kitu cha bure sana, unaniita mimi nani? Wewe sio mtu mzuri kabisa, unataka kumfanya nini dada? Na mbona nakuuliza usemi? Ngoja kaka aje. Kauthari, una simu hapo, tumpigie kaka. Alimgeuza Kauthari, lakini Kauthari alimtingisha kichwa na kuashiria hana simu kabisa. Wewe Nadia, kama unataka nikuelewe, sema nini kimemkuta dada. Natambua hujawahi kuwa katika hali hii, iweje leo hii? Kitu gani umemfanyia? Nadia alizidi kufukuza na alizidi kuyasambaratisha makaburi. Alitaka kujua ukweli, lakini anko naye hakutaka kusema kilichopo nyuma ya pazia. Alimtazama kwa huruma sana Nadia na kumtaka kusema, lakini mdomo wake ulikuwa mzito mno kufunguka kusema. Si unataka kujua ukweli, sio? Ndio. Okay, alisema anko, kisha akatoka pale nje na kuingia ndani. Punde akatoka na vile vitu vya uchawi walivyokuwa wameviandaa kwa ajili ya kumlipua Kais. Hiki nini? Kwa taharuki kubwa aliuliza Nadia. Hali unayomuona nao Ruti, hiki ndiyo chanzo kikubwa alichokosema Sharti. Alikosema Sharti kivipi? Bado Nadia hakuelewa na hakuelewa kabisa chochote. Alitamani kujua zaidi, lakini ghafla alishikwa shingo ya nyuma, usawa karibu na kisogo chake na Kauthari. Akageuka na kumtizama Kauthari. Dada Kei, wewe unaelewa hili? Nadia aliuliza. Kauthari alitabasamu kisha akajibu kwa sauti ya chini, hapana. Huu si uchawi dada? Eti? Hapana, wala sio. Anko amejibu alikosema Sharti. Nawe dada unamsapoti? Hapana. Maneno yake yanaonyesha yana ukweli. Hata hilo siamini dada. Huamini hata kidogo. Huyu anko si mtu mzuri dada. Usimwamini, lazima useme ukweli. Alitaka kumfanya nini dada Ruti? Hata mimi pia huniamini. Sina shaka na wewe dada. Wasiwasi wangu uko kwa anko na sio huu hapa nje. Walikuwa wanafanyaje? Nikwambie kitu Nadia. Naam. Nenda akapumzike. Hili atalishughulikia kaka Kais. Siendi ndani, nikamwacha nje dada Ruti akiwa katika hali hii kabisa. Na kuomba. Hapana Kauthari, Nadia alizidi kuweka pingamizi zito, hakutaka kabisa kuingia ndani na kumwacha Ruti pale nje. Kauthari alimtazama kwa muda kisha akamwita. Nadia? Naam, pumzika mami, alisema Kauthari kifupi. Papo hapo Nadia aligubikwa na usingizi mzito, macho akamlegea, miguu ikamlegea, taratibu akakosa nguvu na kusimama wima, akaanguka chini. Sio yote utakayoyasikia Nadia, mengine ni siri ajuaye Mungu tu. Alimsindikiza kwa maneno yaliyotokana na sauti ya chini kabisa hadi pale alipomlaza kwa utulivu Nadia, na kisha akaamka na kumtazama anko. Nafikiri umenijua mimi ni nani, aliongea kwa sauti ya kufoka Kauthari, huku macho yake ya ukali akimtazama Matondo. Wewe ndio mimi, alijibu Kauthari. Na Matondo aligeuka haraka ili akimbie pale kwa miguu yake ilikuwa mizito na kunyanyua walau hatua moja ama mbili. Tafadhali Kauthari, nisamehe, sikujua wewe ni nani, naomba unisamehe. Mimi sio mchawi, zile zilikuwa ni tambo tu, nakuomba nisamehe dada yangu, aliongea Matondo kwa hofu kubwa, huku jasho likimchirizika usoni mwake. Samahani, niko chini ya miguu yako Rabia, naomba unisamehe. Matondo alizidi tiririka maneno yaliyojawa na uoga. Rabia alimtazama Matondo kisha akasema, sitakuzuru kwa chochote kile. Sawa anko, ila kwa kuwa mlijifanya mnanijua sana na mlikuwa na lengo lenu la kunitumua hapa, lazima nikufundishe adabu. Nisamehe tafadhali, alisema anko. Msamaha tu utaupata, alijibu Kauthari, kisha akageuka na kumwacha hapo hapo Matondo akiwa amesimama kama sanamu, na kisha akamnyanyua Nadia na kurudi naye ndani. Taratibu akamlaza kitandani, naye akajilaza tayari kwa safari ya kutafuta usingizi. Kulipopambazuka alfajiri, anko alishtuka mara baada ya kusikia mlango ukigongwa kwa nguvu. Akajitazama mara mbili mbili, hakuamini, hakujua ni muda gani alilala chini, akiwa mara ya mwisho anakumbuka alikuwa amesimama wima. Nimelala hapa kwa dakika ngapi? Aliongea kwa nafsi yake huku akijifuta vumbi na baadhi ya majani aliyokuwa amenasa katika nguo yake. Akamtazama Ruti, alikuwa bado anafumba macho yake, yaani kama kawaida. Akampima pumzi. Mara baada ya yote hayo alijikusanya na kwenda kufungua mlango. Hukulala ndani boss? Matondo alimpokea kwa shangwe Kais, lakini sura ya Kais iliongea hakuonyesha kuwa na furaha kabisa. Ulikosea sana kunificha Matondo. Wewe ni mtu niliyekuamini sana kushinda mtu yoyote hapa. Kama uliona kuna dosari, kwa nini usinijulishe mapema ili tu kusudi nichukue hatua? Sasa leo unasubiri yanapokuwa yananifika shingo ndio ujisalimishe? Sio jambo jema na sijapenda hata kidogo, alijibu Kais huku akitia guu ndani. Nisamehe sana bosi wangu. Unajua binadamu tumeumbwa kwa udhaifu mkubwa. Kutokana na hili watu wengi hujikuta tukiharibikiwa. Kiukweli nakiri nilikukosea sana na naomba unisamehe. Msamaha wako waweza nifungulia milango ya pepo yangu. Naomba anko, nakuomba sana nisamehe. Na umsamehe pia Ruti, kwani hali yake toka jana ni mbaya mno, sijui atapona ama kwa namna gani, alisema Matondo. Naomba usinitibulie siku yangu tafadhali. Kais, Anko Ruti ni mgonjwa kiukweli. Jaribu kunisikiliza, hebu mtizame ili uone hali yake. Yuko katika hatari ya kifo. Kifo kimemwendea tafadhali, kinamnyemelea kabisa. Kais, nakuomba msamehe na umsaidie mkeo. Hii itakuwa ni fedhea ndani ya nyumba hii kabisa, alisema tena Anko Matondo. Hapo Kais akabadili uelekeo wa macho yake alipokuwa anamtazama usoni na kuelekeza kule ambapo kidole cha anko kilikuwa kinamsotea. Alistuka Kais mno kumwona mkewe akiwa katika hali ile. Mbio mbio akatoka hadi pale ambapo alipo Ruti. Ruti, Ruti, umekuwaje Ruti? Hey Ruti.
Haraka haraka alimtingisha mkewe afungue macho yake aseme kilichoweza kumkuta. Lakini wapi, Ruti hakufungua macho yake wala mdomo wake, zaidi alionekana akirendemka tu. Matondo, umemfanya nini mke wangu? Aliuliza kwa hamaki, huku wenge likizidi kutamaki moyoni mwake. Toka jana ulipotoka tu amekumbwa na hali hii anko. Na nilijaribu kukupigia simu usiku, namba yako ikawa haipatikani kabisa. Mungu wangu. Kwa hiyo, Mungu wangu, mtoto watu. Alihaha Kais asijue nini afanye. Anko, haraka tumpeleke kwa yule mganga aliyempa vile vitu, kwani yule ndiye anayeweza kutegua ugonjwa wake huu, na kuomba anko, alisema Matondo. Wazo hilo lilionekana kuwa wazo bora sana kichwani mwake Kais. Alilitupilia mbali ubaya wake wote aliofanyiwa na mkewe. Haraka haraka akafungua ule waya na kumnyanyua mkewe ili amuingize kwenye gari wamkimbize kwa mganga huyo. Lakini waliponyanyuka tu walipigwa na bumbuazi kubwa mara baada ya kukutana na sura ngeni ya kike machoni mwao, na ikiwazuia wasitoke na kuwanyoshea mikono miwili. Msiogope, alisema yule mwanamke. Wewe ni nani? Matondo alidakia haraka. Nimekuja hapa kuwasaidia. Wewe nani? Na nani kakwambia anahitaji msaada wako? Toka mbele yetu, alijibu kwa ghadhabu Kaisi, huku akimpiga teke yule mwanamke aliyekuwa na muonekano kama wa kichaa hivi, na kisha wakazipiga hatua wakisogelea gari. Najua shida yenu, na wala mganga si suluhu ya ugonjwa wa mkeo, alisema mwanamke yule, na kitendo kilichomfanya Kaisi afunge breki kali na kusimama kwa sekunde, na kisha akaruhusu shingo yake igeuke na kumtizama mwanamke yule. Umejuaje haya yote? Aliuliza Kais. Nitakuelekeza pale nitakapookoa maisha yake. Mlete mie, nitakusaidia, alisema mwanamke yule huku akinyosha mikono yake kama ishara ya kupokea kitu. Ujio wa mgeni yule wa ajabu ulimtia kizunguzungu Kais. Japo mwanamke yule alijionyesha yeye ni mwema, lakini Kais hakuonyesha hali ya kuamini kabisa. Mbali na wasiwasi alionayo juu yake, lakini mwanamke yule alitaka kudhihirisha yeye si mbaya kwa kumsogelea karibu Kais, kisha akasema kwa sauti ya kiparaza, usiogope, alisema mwanamke yule kwa kujiamini, huku akiyatoa macho yake ya urembo na kumtizama Kais kwa jicho legelege kabisa, na tena yani lile kama la mlevi. Nisikuogope vipi ili hali sikufahamu? Kwanza umeingia kwenye nyumba yangu kwa njia gani ili hali mlango wangu umefungwa? Eti bado nisikuogope? Hebu jiweke wazi haraka kabla sijapiga simu polisi. We ni nani? Kwa ujasiri mkubwa alipindua akili yake, hakutaka iongozwe na yale macho legevu. Alikaza sauti kama kidume na kuuliza kwa sauti chachu iliyochukuliwa kwa hasira kali. Polisi? Polisi ya nani tena kaka? Kuja kwangu hapa kukusaidia uniitie polisi? Kwani kuna lipi baya nimekutendea kaka yangu? Kama sauti ya kinanda ungelidhani kwa namna iliyotoka kwa madoido yaliyoambatana na mikogo ya mikono alipoongea, na huku akiwa anampapasa mkono Kais. Mwili wa mwanaume huyu dhaifu uliingiwa kwa ulegevu mkubwa wa aina yake. Alihisi kabisa kuchanganyikiwa bila ridhaa ya moyo wake, na kinywa chake kiliachia tabasamu mwanana, na kisha kwa sauti ya unyenyekevu akamjibu binti yule akasema, "Oh, samahani, unajua nimechanganyikiwa kwa hali alionayo mke wangu. Naomba radhi sana kwa hili. Umesema unaweza msaidia, sio?" Aliuliza kwa upole Kais. Ndiyo, hilo ondoa shaka kabisa, niko hapa kwa sababu ya msaada. Una uhakika? Utanihakikishiaje? Ya, we niamini tu. Oh, okay. Sawa, fanya hivyo tuingie ndani tafadhali, alizungumza Kais kwa sauti iliyotawaliwa na upole sanjari na macho ya mahaba alimtazama yule mwanamke ambaye hakujitambulisha ipasavyo. Anko alibaki nyuma akiwatazama wakiongozana ndani, moyoni mwake akibeba swali ambalo mwishowe jibu alibaki nalo mwenyewe.
Alihisi fika ujio wa binti huyo hakuna tofauti na Rabia ambaye imani yake bado haijaridhia hilo. Hapa ni kwangu, kuwa free kabisa. Ehe, niambie basi nimweke kochini ama nimpeleke chumbani kwangu? Mara baada ya kutia guru ndani, kengele hatari ilipiga kichwani kwa binti yule Kauthari mule ndani alimolala na Nadia. Japo ilikuwa ni asubuhi ya saa 2 hivi, walikuwa bado wanatwanga twanga mbonji. Japo ilikuwa ni asubuhi ya saa 2 hivi, walikuwa wanatwanga mbonji isiyo kawaida. Hatua ile ya mwanamke yule mara baada ya kuingia ndani humo ulisafirisha moyo wake wa mapigo iliyotoka nje ya uwezo wake. Alikurupuka kitandani na kuketi kitako Kauthari, na huku pua lake likitanga huku na huko kunusa harufu ya kitu. Alinusanusa kama mbwa ama paka anusavyo. Nadia naye alishtuka na kuamka. Hey dada, tumelala hadi muda huu? Alishtuka mno Nadia mara baada ya kutupa jicho dirishani na kuona mwanga wa jua mkubwa uliopenya ndani mule. Hata hivyo hakujali sana mara baada ya kuona hapewi ushirikiano Kauthari. Kauthari alikuwa ametulia akipepesa macho yake huku na huko na kusemesha, dada, mbona kimya? Nadia alimsukuma kidogo Kauthari kama kumkumbusha katika kile alichokuwa anakifanya, lakini kabla pia hakupewa ushirikiano. Badala yake alishtuka na kumwona Kauthari akinyanyuka haraka na kufungua mlango, yani kama kuna kitu alikuwa anakikimbilia. Ameshaanza ujinga wake. Hey, hivi huyu mara mwisho eh? Dada Ruti atakuwa yuko wapi? Yupo nje bado? Nadia alikumbuka jambo haraka, akashuka kitandani hapo bila kunawa uso wake, nia atoke akaangalie nje kama Ruti atakuwa amelala nje. Alipotoka tu alimkuta Kauthari akiwa amejibana kwenye moja ya kona akichungulia pale alipo mgeni yule. Hata Nadia alipomwona Kaisi akiwa na mgeni wake yule walimlaza kwa chini Ruti akijibana kuangalia kwa siri. Wanafanyaje pale? Alihoji Nadia. Shh, usiongee tena. Kauthari alimfumba mdomo Nadia. Kuna kitu kingine ungehitaji msaada wangu? Nafikiri nikipata maji inatosha, alijibu yule mwanamke, naye Kaithi akashika njia haraka kuelekea mahali jokofu lilipo na kutoa maji glasi moja na kumkabidhi mwanamke yule, kisha akashika utulivu wa usikivu na linaloendelea pale. Nadia na Kauthari waliyatoa macho na kutizama kile kilichokuwa kinaendelea kwa mbali kama filamu iliyokuwa. Yule mwanamke alinyanyua ile glasi ya maji juu ya mikono yake miwili na kunena maneno ambayo hayakuweza kuingia kichwani mwa yeyote yule isipokuwa Kauthari tu ambaye alilipukwa na hofu baada ya maneno yale alipogundua jambo. Haraka alitaka kutoka eneo lile, lakini Nadia alimvuta mkono. Unataka ukaribu au? Hapana, yule ni muuaji. Muuaji kivipi? Hujui lolote Nadia. Huyo ametumwa kuja kuniua mimi. Kukua? Mbona sikuelewi? Lazima nimuwahi kabla hajaniwahi mimi. Tafadhali achia mkono wangu. Dada, labda unatembea unaota nini? Please Nadia, achia mkono wangu. Siwezi dada, nieleze kwa nini akuwe wewe. Na mbona kama hana mpango kabisa na wewe? Eh? Wewe unajihisi tu dada, huyo inaonyesha ni mtaalamu amekuja kumsaidia dada. Hapana. Hapana nini dada? Mwache kwanza. Kaka, haikuwa tena siri pale. Nadia alipaza sauti kumuita Kais haraka. Waligeuka na kuwaona wakiwa wamejibana konani. Kais alishtuka pamoja na anko, na hata yule mgeni alishtuka na alishusha glasi ile chini na kumtizama Kauthari kwa jicho baya. Anko aliliona hilo akajibana nyuma ya mgongo wa mwanamke yule. Nanyi hapo, embu ingieni chumbani kwenu. Eh? Kinahusu nini uki? Kaka, Kauthari anataka. Tokeni basi. Au nanyi mnataka niwabadilikie, eh? Kais alifoka huku akizipiga tambo za hasira. Hakuchukua hatua nyingi, aliwakuta pale konani na kuwaswaga kama ng'ombe, kuwaingiza katika zizi moja na kisha akawafungia kwa nje. Asa mkae humo mtulie, alisema Kais, kisha akatoka mlangoni pale. Nadia, unakera dada. Ulichokifanya unahisi uko sahihi, sio?
Unajua ni kiasi gani unanikera? Ndiyo dada, we kila mtu unamuhisi vibaya tu. Yule ni mganga, umeona aje kufuata wewe? Eh? Wewe unahisi tu eti kakufuata wewe na kila mtu akija hapa anakufuata wewe. Unajua mimi nani? Sijali uwe nani Kauthari, lakini kupelekeshana kwa huyo eti kila mtu anayekuja hapa au kila mtu ni mbaya kwako. Hapana. Oho. Kwa hiyo unataka ununue ugomvi wa Ruti, sio? Itakuwa bwana, umeanza kunichosha. Sawa, hakuna shida. Hadi nakuombea hutoki tu. Kwanza haya yote mabalaa yanayoikumba hii nyumba yanatokana na wewe. Toka umekuja hapa imekuwa mkosi tu. Eh? Yaani mkosi tu linaobubujika kila siku. Sio siri tena Kauthari. Umekuja kwenye nyumba hii kuleta mkosi. Nadia, niache. Niache nimekwambia. Niseme nikichoka nitanyamaza, ila ukweli ndio huo. Siku zote ukweli unauma Kauthari. Kwenye hii nyumba hufai, ondoka tu. Umetuletea mabalaa kila siku. Eh? Ni wewe tu, ni wewe tu. Atazama leo hii, utaki dada asaidiwe, unataka haribikiwe. Akiharibikiwa yule unataka olewe wewe. Hebu tuambie. Huu ni ujinga na ufedhuli mkubwa kabisa, sipendi na sijapenda kabisa. Yule dada mimi kanitoa mbali, kanisaidia kwa mengi, siwezi kushuhudia mtu anamfanyia ubaya na mimi nikiona hapana. Hapana kabisa. Urafiki wangu kwa muda na wewe Kauthari utakufa sababu yake. Aliongea Nadia kwa uchungu na hasira kali hata kashupaza mishipa shingo yake. Kwa hiyo unanihisi mimi ni mchawi, sio? Hayo utajua wewe bwana. Aliongea kwa hasira Nadia na kujikaliza kitandani akiwa amefura kabisa kama bumunda. Hakutaka kusikia lolote lile kutoka kwa binti yule. Kauthari alimtazama Nadia, alimuonea sana huruma tu, kwani hakumjua vizuri. Aliona njia bora si kumjibu vibaya binti huyo. Alichokifanya akampulizia kiupepo tu, kilichomfanya aanguke kwa usingizi kizito, na kisha akatazama ule mlango wa macho makali, na papo hapo mlango ukafunguka naye akatoka. Huyu mwanaharamu amefuata nini huku? Leo ama zake ama zangu. Alijiapiza Rabia na kisha akaufunga kimeujiza ule mlango naye akatoka haraka. Umeamka mke wangu? Ah, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Dada, sijui nikulipe nini eh. Furaha tele ilimiminika moyoni mwa kijana Kais mara baada ya mkewe kunyunyiziwa matone matatu ya maji, na tena pajini mwake katika uso wake, yaliyomrudisha katika maisha yake ya kawaida na kumtoa katika ile hali mbaya. Hakuwaza tena uadui waliokuwa nao kabla. Alifuta kumbukumbu zote mbaya na kujua mbele aliyopo ni mke wake. Alimkumbatia mke wake kwa bashasha, huku mdomoni mwake akijaa tabasamu la dunia. Haikuwa mdomo hata macho yalichagiza furaha hiyo kubwa mithili ya mtu aliyeokota begi la mshahara. Mume wangu, nimerudi kwako mume wangu, asante sana mume wangu. Kwa uchungu naye Ruti alisema huku akilihamisha kumbato kwa mume wake na kulitoa kifuani na kulihamishia moyoni, na machoni yalizidi kumiminika machozi ya furaha tu. Usinishukuru mimi mke wangu, mshukuru. Kabla hajakamilisha sentensi yake, alishtuka mno Kaisi aliponyanyua macho yake kutizama alipokuwa mwanamke yule hakuwepo tena. Akamwachia mke wake na kumgeukia anko. Ameenda wapi yule mwanamke? Aliuliza kwa taharuki. He? Si alikuwa hapa muda huu? Naye anko hakuwa na jibu la uhakika. Wote waliingiwa na mshangao wasijue wapi amepotelea yule mwanamke. Hakuna alama wala kishindo cha kutoka kwake. Walichokisikia haraka wakanyanyuka kwa chini na kuangaza huko na kule na mule na huko, lakini hamna, macho yao yalirudi tupu tu bila hata kupata majibu yoyote. Wakiwa katika gubu la mshangao, ghafla alipita Kauthari mbio mbio akatoka nje. Wote wakasimama haraka haraka wakatizamana. Kisha Kais akaanza kutoka nje kumfuatilia Kauthari, kwani anakumbuka mara ya mwisho alimfungia ndani. Ah, katokaje huyu? Eh?
Katokaje na huu mlango nilikuwa nimeufunga kwa nje? Yalikuwa ni maswali yaliyotawala ubongo wake bila hata kujua nyuma yake kuna cheni iliyojiunga kumfuatilia Kauthari. Wajue ni wapi anakwenda asubuhi ile. Wakati Kaisi anafika kwenye moja ya kona ya mlango kujibana ili tu aweze kuchungulia, na nyuma yake wawili wale na walifika na kuunga tela. Na nyie hapa? Alihoji kwa sauti ya chini. Nataka nishuhudie kinachoendelea. Kwa nini ametoka ndani vile alafu hajui inaonyesha wanajuana? Alijibu Matondo. Umejuaje? Niliwaona walipokuwa wanatizamana, alijibu tena. Okay, tulieni sasa. Walisemezana kisha wakafunga midomo na kutulia. Utaina! Kwa hasira Kauthari aliita kitendo kilichomfanya yule mgeni asimame, kisha taratibu akageuka. Kauthari alimjua binti huyo, kwani mara kadhaa aliwahi kufanya jaribu la kutaka kumuua, lakini kasiri yao ya majini. Hutaina alimgeukia Rabia kisha akasema, nipo na ofa Malkia, endapo nitaenda na kichwa cha Rabia nitakuwa huru kabisa, nami nahitaji kuwa huru, ila siko razi tena kumwaga damu ya jamii yangu. Jicho lako linitizame tena, nimebeba moyo safi, wala sio mmoja katika jamii ile mbaya. Nyamaza. Mara ngapi umejaribu kutaka kuniua? Na hapa umenijia nini kama hauko katika kazi hii? Rabia alizidi kupaza sauti kwa hasira. Rabia, nisikilize. Siko tayari kumwaga damu yako. Rabia. Ruti alishtuka mno kusikia jina hilo. Rabia ni nani huyu? Kais, mbona umeshtuka hivyo mke wangu? Kwani unamjua Rabia? Kais alishtushwa sana na wasiwasi uliomtawala mkewe mara baada ya kusikia jina hilo la Rabia. Mkewe alimtazama mumewe kisha akajibu, ndiyo namjua. Alijibu Ruti kwa sauti nyembamba mno yenye mchanganyiko wa hasira kidogo. Yaani kivipi na umemjuaje huyo Rabia? Mumewe alizidi kumuuliza bila hata kumpa nafasi ya kusikiliza. Jambo la Ruti kutaka kuropoka ukweli lilimtia wasiwasi sana anko. Anko aliingilia kati swala hilo na kukingia kifua. Tafadhali dada, ni salama zaidi kwako kama utaweza kunyamaza. Ninyamaze? Ninyamaze kwa lipi? Kwa alionifanyia huyo mpumbavu unasema ninyamaze? Amekwisha ziteka akili zako zote, eti eh? Siko hivyo sawa anko. Kwanza wewe na yeye lenu ni moja tu. Usiniambie lolote. Yaani usiniambie. We vipi? Alifoka sana Ruti, na huku akionyesha kabisa yuko serious kwa kile alichokitamka. Wekundu wa macho yale pamoja na mtuno mkubwa wa macho yaliyofanana na jicho la kinyonga ulimfanya anko atulie baridi kabisa, yani kama mtungini, na akanyamaza kimya. Nisikusikie, hujui ni kiasi gani umenikera, hujui tu. Inatosha, usifanye wasikie tukashindwa kujua lolote jambo. Calm down mpenzi wangu, na uniambie yanayokusumbua. Aliongea kwa upole sana Kais huku akimvuta kifuani Ruti. Niambie mke wangu kipenzi, nini kimeweza kukukuta? Mume wangu, huyo Rabia ndiye aliyeshirikiana na anko kukudanganya mimi na kuloga. Hapana anko, sio hivyo, anazusha huyu. Nani kakupa mamlaka kuongea? Nani amekupa mamlaka kuongea na kuuliza? Kaa kimya muda wote na kusikiliza wewe tu. Niache sasa, ni zamu yangu na mke wangu namsikiliza, eh? Niambie Ruti, nini amekufanyia hivyo huyo Rabia? Kiukweli ilikuwa ni siku ngeni sana iliyosheheni sura mpya yenye maajabu usoni na hata mwilini, moyoni, hata nafsini mwake Ruti, kwani sauti ya huruma iliyofoka ilibembeleza isivyo ya kawaida kabisa. Alilazimisha macho yake amtazame mwanaume huyo ambaye alibeba sura ya ajabu siku hiyo. Bado Ruti hakuamini, alimtazama sana mumewe. Pamoja na udhariri wote ule nabembelezwa hivi jamani, kuna nini hapa? Au kashajua lengo langu halikuwa baya? Yes, hii ndio nafasi yangu adimu, alijiuliza sana moyoni Ruti, Na huku kichwani kwake alitunga sheria na kisha alijigeuza kifuani mwa mumewe na kusema, unajua nini mume wangu? Sijui, niambie. Anko ndiye mchawi katika jumba hili. Anashirikiana na huyo jini anaitwa Rabia. Na ukweli kabisa kutibua upendo wangu kwako. Najua anko anatamani mimi na wewe tuachane au wewe ufe ili sijui arisi utajiri wako, nashindwa hata kuelewa. Na kama unataka usalama wa nyumba hii iendelee kuwepo, naomba umtimue. Na ikibidi mtimue Kauthari na anko. Hawa ndio wachawi wa penzi langu mimi na wewe. Aliongea kwa madeko sana Ruti, na huku akimtazama anko ambaye muda huo alikuwa anamtazama kwa jicho la huruma sana. Unafikiri kwa hili uliolianzisha kuniondoa mimi ndio suluhu? Ha? Ndio suluhu hili? Unajidanganya. Kama ni jini ameingia katikati ya upendo wako, huwezi kumuondoa. Hilo naomba kaa ukijua kabisa. Mchawi mkubwa wewe. Sasa unavyojiongelesha unafikiri leo utapata huruma? Muda wako umekwisha, ondoka. Ondoka hapa. Sikupendi na sitakupenda maishani mwangu yote hadi nakufa. Mnafiki mkubwa wewe. Mimi mnafiki? Kwani nani? Jitu huna hata aibu. Janaume umekaa kama jike tu, una homoni za kike wewe. Umbea tu kama mwanaume unakuwa muongo, mfitini kiasi hichi, na sio wanawake tunakuaje? Eh? Kiukweli nimekuchukia sana we mbaba. Nimekuchukia mume wangu, kama kweli unanipenda mimi mkeo. Hii dakika isiishe ameshatoka hapa. Aliongea kwa hasira Ruti na kumwangukia mumewe. Mzee, nafikiri muda wako kupumzika hapa umetosha. Na ninatafuta walinzi wengine. Kiukweli nashukuru sana kwa utendaji kazi wa kwako kwa muda wote uliokuwa hapa. Tulikuwa kama ndugu, nilikuamini, uliniamini. Lakini imani yangu uliipakaza tope na kuitupa dampo kabisa. Hukuithamini. Nashukuru kwa muda wote wa kwako wewe ambao sina budi kusema katafute malisho sehemu nyingine, niache na familia yangu. Aliongea Kaisi huku akimkumbatia zaidi mkewe. Na Ruti alizidi kumtizama anko. Matondo alitumia sekunde 20 kuitizama sura ya Ruti na kisha akahamisha macho yake hadi usoni mwa Kaisi na kusema, ndio muda unapofika huna budi kupokea. Changamoto ni sehemu ya maisha na kuteleza si kuanguka. Mimi ninaondoka, ila katika nyumba yako unaacha nyoka mwenye sumu kali. Ruti sio mwanamke katika mwanamke wa kuoa. Fikiria maneno yangu haya machache ninayoyaacha kama silaha, ila ipo siku maneno yangu utayakumbuka sana. Acha niondoke. Kwendra wewe. Unavyojiigiza kama mtu wa kweli eti oh, nyoko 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 nyoko. Nenda zako mchawi wewe. Hilo limekushuka, ulitaka nitimuliwe mimi. Sasa wewe ndio uolewe. Shilingi imepinduka. Toka zako mboe. Ruti alimsindikiza Matondo kwa kushusha mikono na kumfukuza. Matondo aligeuka taratibu na kuanza kuzichapa hatua kutoka sehemu hiyo, na huku moyoni mwake asiamini kama safari yake ya kutoka nje ya nyumba hiyo imetaradadi. Taratibu akazikanyaga hatua na kuacha akajiandae ili kuweza kuondoka. Mume wangu kabaki sasa Kausari. Yaani huyo na huyo walikuwa wanashirikiana kabisa pamoja kulivuruga penzi letu. Akia nani mume wangu? Please fanya kitu kutuliza moyo wangu. Kama atatoka Rabia kwenye nyumba yetu hii, hakika nitakuwa na imani mume wangu. Rabia ni nani? Mbona unamkazania sana? Rabia ni nani? Rabia si huyo Kausari? Kwani hilo jina hujawahi kulisikia mume wangu? Hilo ni jini mume wangu. Anafaa kutimuliwa haraka sana. Vitu kwa show hivi. Hivi wewe mwanamke unafikiria jini anaweza akafukuzwa kama unavyofukuza mbu kwenye neti? Ama unavyo yani kirahisi rahisi tu? Hilo ni jini. Mfukuze wewe kama utaweza.
Acha masiara mume wangu, niko serious kweli eti. Hakuna userious kwenye hakuna. Ulimuona wapi jini akafanana vile? Hizo fitina zako tu. Nawe kisa ni yule mwanamke mwenzako, lakini hapana kwa Kauthari, acha kabisa. Hapo ndipo sasa tunapokosana. Si hivyo tu. Ila yule ni innocent people. Ino nini? Una uhakika na unayozungumza guys? 100%. Tuachane na hiyo mada, alijibu Kais na kutoka haraka haraka katika eneo hilo, akimwacha mkewe akimsindikiza kwa kusonya, kisha akachungulia pale walipokuwa wamesimama wale wadada. Hakuona kitu, akashtuka na kujitokeza mzima, akaangaza huku na kule, pia hakumuona mtu. Haamini kama huyu msichana ni shetani. Sasa wako wapi? Yaani muda huu tu tumesimama hapa wameshapotea. Huyu anijui. Acha ajifanye yeye ni jini Maimuna tu. Mimi sio jini Subiani, atanikuta. Yaani huyu sinamwambia amtimua, ananitolea mimi mifano ya kijinga. Hili swala nitalipambania nalo, nitapambana nalo mwenyewe. Akirudi atanikuta tu. Alizungumza kwa uchungu huku akikutanisha viganja vyake vya ngumi. Na kisha akatoka sehemu ile na kuingia ndani. Yalipita masaa kadhaa wakiwa wametulia pale sebuleni wakimsubiri kwa hamu Rabia. Nadia alikuwa hapo pamoja na wale wawili, huku mmoja akiwa katika dimbwi zito la hasira. Bado umefura tu. Ni mpaka upate uhakika kuwa Kauthar ndio Rabia na Rabia ni jini. Unanishangaza sana Ruti. Una uhakika gani kama Kauthar ni Rabia? Itawezekanaje jini awe katika umbile la binadamu? Hivi jini ukimuona utabaki hapa wewe? Huyo Rabia unamsemea wewe itakuwa Rabia wa Bongo Movie. Nadia alidakia treni kwa mbele kwa cheko kali. Unacheka nini wewe? Alafu kiangalia wewe si ndio unalala naye. Huwezi ukamtambua kama ni jini. Hebu tuambie matendo yake yanafanana na binadamu wa kawaida. Mwambie kakako. Naona huyu hata amini kabisa. Eti Nadia, wewe kweli unaungana na dada yako kuwa Kauthar ni jini? Alidakia Kais. Upande nafikiri Kauthar anaweza kuwa jini, maana kuna muda anafanya mambo ya kimaajabu sana. Hii mara ya pili kama sikosei. Nimejikuta nalewa sana usingizi mzito, na ule usingizi sijui unatokana na nini. Huo muda unakuja kufungua mlango wangu, nilikuwa naongea naye, mara ghafla nikajikuta napoteza fahamu kabisa na sijui nini. Upande mmoja naungana na dada, lakini upande nakataa pia, maana hakuna jini anayeweza kwa binadamu. Msemo wa kaka labda jini wa Bongo Movie tu. Wawili wale waliangua kicheko na kilimkera sana Ruti. Chekeni tu kwa kuwa hayajawakuta, alisema Ruti kwa hasira. Sasa ngoja akija, si mnataka mpate ushahidi kwa huyu ni Rabia na pia ni jini, subirini aje, alisema Ruti huku akiangalia mlango wa kuingilia ndani humo. Punde si punde kabla maneno yake hayajafutika masikioni mwao, Kauthari aliingia ndani akiwa ana uso uliotawaliwa na furaha alipoziona nyuso zao zile zikiwa katika hali ya taharuki. Naye alipoona, kuna nini hapa? Mbona mnaniangalia vibaya hivyo? Aliuliza. Tunataka kujua wewe ni nani. Ina maana hamna anayenijua hapa? Unafikiri utaficha siri hii mpaka lini? Tambua wazi hakuna siri chini ya jua. Tumeshakujua wewe ni nani, alijibu Ruti. Kaka, mbona siwaelewi? Ongea na dada yako, mimi mwenyewe hakuna ninalolielewa hapa. Vunga. Vunga basi kama hujui. Vunga kama wewe ni binadamu, ila mwisho wako utafika, nishakujua. Wewe sio binadamu Kauthari, wewe ni jini. Wewe ni Rabia na sio Kauthari kama unavyotudanganya. Jitetee tena, tudanganye tena. Eti Kauthari.
Nilikujua toka siku ile ulipokataa kula chakula. Mwanadamu gani anaishi bila kula? Nimeshakujua Rabia, kama umekuja kwa nia ya kuvuruga ndoa yangu, walai na kwa pia umedunda. Ruti, acha nimpasule ukweli. Rabia, naomba niachie ndoa yangu tafadhali na urudi ulikotoka. Na imani hata huko mwishiko kuna wanaume wengine wazuri tu. Kais ni chaguo langu, hakufai wewe jini, alijibu Ruti na kitendo cha kusimama. Akafunga kitenge chake fundo gumu kama anajiandaa kwa mapigano. Si uongee, mbona unajifanya bubu tena? Jibu asikie. Ulifikiri hii siri itakaa mpaka lini? Tumeshakujua wewe sio binadamu wa kawaida, alisema tena Ruti. Yote akinena Rabia, kimya kilikuwa kimetazama na kutawala, na akimtazama bila kumjibu lolote tu. Jambo hilo lilimkera sana Ruti na alijiona kama anapiga kelele bure. Alianza kumsukuma kurudi nyuma Rabia, na huku akimtaka maneno ya kumfukuza. Kaisi aliweza kuona hapana, akanyanyuka na kuingilia kati. Akasimama katikati yao na kisha akamwambia mkewe, najua ni kiasi gani una hasira sana mke wangu, lakini ukweli wangu ni kujua unahitaji akili nyingi sana, na ndio utatambua ukweli. Tumia akili nyingi, fikiri, umiza kichwa. Huwezi kujua mtu anayekujua kama hujajua namna ya kumjua. Na ili kumjua ni kujua jinsi wewe utakavyoijua. Tumia akili yake kumjua, wala usitumie nguvu zako kumjua. Kwa hilo una kasoro. Hakuna mtu unayeweza kumjua, alisema Kaisi huku akimtuliza mke wake ambaye alikuwa anahema kama msukuma kago. Kaisi mara baada ya kutuliza maji yale ya fukuto, alimgeukia Rabia akamtazama machoni. Rabia alikuwa analia. Akamfuta machozi huku akimtazama machoni akasema, naelewa ni kiasi gani una uchungu kwa hili lililokukuta, ila kulia halitakusaidia na halitakuwa mwisho wa haya. Machozi yako utayamaliza bure. Hebu niambie kitu kimoja, mimi nitaweza kukusaidia kwa kila kitu, kiwe cha shari ama cha heri. Eti ni kweli wewe ni Rabia? Aliuliza Kais huku akimtazama Rabia machoni, lakini Rabia hakujibu na bado alisalia kimya. Ukinyamaza unakosea na unadhihirisha kabisa dhahiri alichokisema Ruti yuko sahihi. Hebu niambie, mimi najua nini cha kukifanya, wewe ni kweli Rabia? Aliuliza Kais na kutega umakini mara baada ya kumwona Rabia anajiandaa kumjibu. Utulivu wa muda ulitawala ndani mule, kila mmoja alijiandaa vyema kupokea jibu lake. Ndiyo, mimi ni Rabia. Unasema? Ruti yuko sahihi, mimi ni Rabia, alijibu kwa kujiamini mno Rabia. Bwana msikilizaji, hiki ni kigongo kikali sana cha Rabia, na hii ni sehemu ya 6. Basi usikose kuendelea kuifuatilia sehemu ya 7 ya kigongo hiki kinachoitwa Rabia. Ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment, mtunzi akiwa anaitwa Sadala na nambari za simu ni 0744811653. Asante sana, tuendelee na kigongo hiki.